Tetesi mtandaoni zimekuwa ni kubwa sana zikimhusisha WCB kuweza kuingia hatua ya kuweza kuachana na msanii mmoja ambaye bado hajajulikana ni nani, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zinazungumzwa mitandaoni, watu wanamhusisha Vanny Boy huenda akaa kama ametoka ndani ya records label ya WCB. Pamoja na yote hayo, lakini tunafahamu meneja wa WCB Sallam SK maarufu kama Mendez ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuweza kuwajulisha watu na kwenye Twitter msanii ambaye ameondoka ambaye alimtaja Hanstone kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kuondoka. At the time aliwahi kuhusishwa kujiunga WCB, lakini kwenye wanasema kile kilele cha uvumilivu ni kama kikamuondoa kwenye mstari na hatimaye akaamua kuondoka katika records label hiyo. Star wa muziki wa hip hop kutokea nyumbani Tanzania, Nay wa Mitego ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kupitia kwenye Insta story kuandika ujumbe ambao unatafsiriwa ni kama dongo kwenda kwa WCB Wasafi pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Na hii inakuja ikiwa ni uwepo wa taarifa ambayo inahusisha msanii mmoja kuondoka ndani ya records label hiyo ambaye anazungumzwa katika namna moja ama nyingine, na watu wengi zaidi wameenda viral na kumhusisha Vanny Boy at the time kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa waondoke. Na kama unakumbuka pia ile post ya dada wa taifa Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameverify issue ya yeye kuweza kuondoka. At the time Nay kupitia kwenye Insta story yake ameandika ujumbe ambao unatafsiriwa kama ni jiwe, kama sio dongo. Anasema yaani, kujifanyaga mnawapa wasanii magari, oh, lebo kubwa, alafu mkishindwana tu mnawapokonya magari yenyewe. Akaweka emoji kama ya kutoboa macho hivi, ya kutoa macho yani. Tena wasanii kwa wasanii ndo mjifunze, wasanii wapenda magari ya bure wakati mna vipaji na mkikomaa mnaweza kununua ya kwenu kwa hela zenu. Cause muziki una hela huu, ndio maana wao wanaweza hata kuwadanganya na hayo magari na kuwadhalilisha kwa kuwapokonya. Aka hashtag unijui, anasema limeboa soon napiga tua najinunulia gari langu lingine likubwa. Ameandika star wa muziki wa hip hop Nay wa Mitego kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ujumbe huu unajaribu kupigiwa mstari ni kama zile connection dot kati ya kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa kumhusisha Vanny Boy na WCB at the time na hiki ambacho kimeendelea kuibuka kwenye headlines kubwa zaidi kutokea hapa nyumbani Tanzania. So guys, unaona hiyo connection namna ambavyo inaonekana, na hii si mara ya kwanza kwa Nay wa Mitego kuonekana kama anapeleka dongo ama anapiga madongo kwa watu wa WCB. At the time aliwahi kuzungumza kuhusiana na zile show kujaza, kwa kuna wasanii wa WCB ambao walikuwa wanatoka wanaenda mikoani kule, lakini hawapati ile returning nzuri, yani mrejesho mzuri wa fan base, na hawaposti zile show wakiwa wanaenda kufanya mikoani. Akawahi kupiga dongo pia vile, akawa anaweka show zake ambazo aliwahi kufanya Kigoma, Kahama, Shinyanga, akawa anaposti kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na akajaribu kama kuwapiga madongo hivi. Lakini hii imekuwa ni kawaida kwa mshikaji kusema ukweli, inawezekana kutokana na mazingira ambayo yeye mwenyewe anaamini kwenye zile misingi ya muziki wa hip hop, na ndivyo ambavyo unaweza ukasema katika mazingira elekezi ambayo yanajaribu kuweza kuzungumzika. Apparently and recently ni kwamba hakuna taarifa official ambayo inazungumza kwamba Vanny Boy ndiye ambaye anaweza kaondoka ndani ya WCB, lakini kilichobaki ni tetesi tu ambazo zinazungumzwa na kuweza kufanya connection dots katika baadhi ya watu mbalimbali ambao wanaonekana kufuatilia kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So today guys, huu ni ujumbe wa Nay wa Mitego na ni dongo jingine hili kwenda kwa WCB members wakiongozwa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Mwamba anasema mwachage kuwa mnawadanganya danganya, alafu mwisho wa siku mnawadhihaki na kuwadhalilisha kwa vigari vigari ambavyo msanii mwenyewe anaweza akafanya na akapambana na akapata gari yake. Guys, wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho naye amekizungumza? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe.